Rais wa Kenya William Ruto amemteua Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye baada ya kutimuliwa kwa Rigathi Gachagua usiku wa kuamkia leo Oktoba 18, 2024, ambapo jina la Kindiki tayari limewasilishwa rasmi bungeni na wabunge wanatarajiwa kupiga kura ya kulikubali au kulikataa. Spika wa Bunge Moses Wetangula ametangaza uteuzi huo katika kikao maalum kilichofanyika leo, ambapo amenukuliwa akisema, "Nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya." Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, rais anapowasilisha jina la mteule kwenye bunge, wabunge watapiga kura ya kuidhinisha au kukataa uteuzi huo bila hitaji la kufikia theluthi mbili ya kura zote. Hivyo Profesa Kindiki ambaye kwa sasa ni waziri wa mambo ya ndani ya utawala wa kimataifa anahitaji idhini ya bunge la kitaifa ili kuanza rasmi majukumu yake kama naibu rais, na bunge lina siku 60 kupiga kura tangu kupokea jina hilo kutoka kwa rais. Baada ya kuidhinishwa na bunge, Kindiki atateuliwa rasmi na rais kuwa na naibu rais. Ingawa katiba haijataja muda maalum wa uteuzi, inatarajiwa uteuzi huu utakamilika punde baada ya mchakato wa bunge. Ikumbukwe kuwa katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2022, Kindiki alikuwa miongoni mwa waliopendekezwa kuwa mgombea mwenza wa Ruto, lakini rais hatimaye alimchagua Rigathi Gachagua akisema walikuwa na maelewano zaidi kwa sababu ya tofauti ya umri na uzoefu. Ezra Mwangoka, Ambwene Media.